Bismillahi rahmani rahim. Yasalu sailuna an hukmi alwuqufi fi sufufi salati bitarki alfaraghati baina alafradi nadharan litajannubi intiqali adwa virus corona COVID-19. Ma alhukmu fi wujudi alfuraj baina sufufi? Wanauliza sana watu kuhusu hukmu ya kuwepo nafasi au gap baina ya mtu na mtu katika wale ambao wanaoswali, ili kuepusha kukaribiana watu na kusababisha maambukizi ya virus au kirusi wa corona COVID-19. Nini hukmu? Taban, al-aslu fi sufufi al-ittisaq wal-ittisal. Asili ni kwamba safu ziwe zimekaribiana. Hii ndio jawabu, asili ilivyo ni hivyo. Walakin bidharurati kama yaqulu alfuqahau yajuzu fi dharurati ma la yajuzu fi ghairiha. Yani katika hali ya dharura, kama maulama wanavyotuambia ya kwamba katika dharura yanajuzu, yanafaa mambo ambayo yalikuwa hayajuzu katika wakati ambao si wa dharura. Kwa hivyo kwa hali ya dharura taban inajuzu kuwepo umbali baina mtu na mtu, na kwa sababu lengo ni kwamba zile nyoyo zikaribiane, si kwamba miguu tuigusane, na zile nyoyo pia ziwepo. Kwa hivyo ikiwa ittisaqul qulubi mawjudan, nyoyo zimeungana, hakuna kukatana baina mtu na mtu katika nyoyo, basi ule umbali baina mtu na mtu hauharibu midhali ni katika hali ya dharura. Kwa hivyo hiyo inakubalika na wala haina neno katika kufanya hivyo kwa hali hiyo ya dharura. Na Mwenyezi Mungu tunamwomba atupe wepesi na tuondoshe maradhi haya ya korona, atuhifadhi katika sala zetu, ibada zetu na katika jamii zetu nzima kwa ujumla. Na hii ni sehemu katika dharura, na dharura iliyokuwa kubwa kuondoshwa kwa dharura iliyokuwa ndogo. Kwa hivyo kufunga msikiti kabisa ni dharura itakayokuwa kubwa zaidi, nzito zaidi. Lakini badala ya kufunga msikiti tumewekwa katika sehemu za kuwa na umbali mbali, lakini ndani ya msikiti bado hili madhara madogo tu ambayo hayaathiri katika swala. Midhali nia zetu ni kuungana, basi silatu waliltisaqu mawjudun, muunganiko ule utakuwa upo katika hali zile. Allah tupe taufiki, atuhifadhi katika nchi zetu, nafsi zetu na watu wetu.